Karibu kwa mara nyingine kwenye chaneli yako hii ya Big Talent TZ. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutembelea kwenye chaneli hii, au wewe ambaye unatumia muda wako mwingi kuingia katika Big Talent TZ YouTube channel kujifunza masuala ya teknolojia, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Siku ya leo nataka nikuelekeze kitu muhimu sana ambacho kitakusaidia kama wewe unapendelea kufahamu new technologies pamoja na masuala ya AI. Siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi ya kutengeneza AI ya kwako wewe mwenyewe ambayo utakuwa unaiendesha wewe, na atakayeingia ili kusearch basi itakuwa inakuintroduce wewe ndiye ambaye una chati. Jinsi gani unaweza ukatengeneza hiyo AI na ukaiweka katika mtandao. Katika social media ya Facebook imeintroduce njia ya kutengeneza AI ili iwasaidie watu wengine pindi wanapokuwa wana shida ya kufahamu kitu fulani au kupata usaidizi wa kitu fulani. Katika video iliyopita nilielekeza jinsi ya kuzipata AI tofauti tofauti kupitia Facebook. Na siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi ya kutengeneza wewe mwenyewe AI ya kwako ambayo unaweza pia ukaipublish eneo hilo na ikaendelea kuwasaidia watu wengine. Unachotakiwa kufanya uwe na Facebook official file, ndio ina feature hii ambayo unaweza ukatengeneza AI na ikawasaidia watu wengine. Ingia katika Facebook profile yako. Baada ya kuingia sehemu hiyo hapo ya menu ya Facebook yako, utabonyeza sehemu ya kulia hapa juu ambako kuna kipicha chako ikiwakilisha option. Baada ya kuingia hapo, utashuka chini, utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa AI chats. Bonyeza hapo, utaweza kuona popular AIs ambazo zimetengenezwa na watu kama wewe ambaye unataka kutengeneza ya kwako sasa hivi. Na hapa juu unaweza kuona wameandika create an AI. Kwa hiyo utaanza kutengeneza na wewe AI, zitakuwa zina perform kama hizi ambazo zipo hapa chini zinavyo perform. Utabonyeza sehemu hapo ya create AI. Utaambiwa hapo elezea AI ambayo unataka kuitengeneza itakuwa inahusika na nini. Kwa hiyo utaandika hapo kitu ambacho kitahusika katika hiyo AI yako. Ukiingia hapo utaona sasa ikiwa inaendelea kukuuliza AI yako itakuwa ina base na nini haswa. How will you describe your AI's personality? What is your AI's role? Kwa hiyo utachagua hapo. Wanakuambia chagua mbili ambazo unaona zinafaa. Na kwa chini pia utaona wanakuambia sasa hapo majibu unataka yawe yanawafikia katika hali gani. Kwa hiyo utaangalia hapo inakwambia what are some of your AI's personality traits. Utaona mbili ambazo zinafaa utaziweka hapo. Na kisha utakuja sehemu ya next utabonyeza. Hapa utakuwa unachagua sasa muonekano wa AI yako. Inakwambia what does your AI looks like. Kwa hiyo utachagua AI ambayo unataka muonekano, kama ni wa huo huo ambao upo hapo au kama ni wa kiume basi utachagua hapo. Unaweza ukaedit ili kupata muonekano ambao unautaka. Hapo sasa unachagua AI name, unaweza ukaandika jina lolote ambalo unalitaka wewe, au unaweza ukachagua kati ya hizo names ambazo zipo hapo chini. Kama mimi ngoja kwanza niweke hii hapa ambayo ni Mobile Master, au unaweza nikachange hapo baadaye. Baada ya kunext hapa inakwambia how is your AI introduced to people. Hapa inakwambia sasa weka maneno ambayo yatakuwa yanawakilisha AI yako, mtu atakapokuwa ameitumia basi atakuwa Faida gani au atakuwa anapata kitu gani. Kwa hiyo unaweza ukaandika hapo, unaweza ukaandika kwa Kiswahili au unaweza ukaandika kwa Kiingereza. Yote itakuwa inatumika katika kumsaidia mtu ili afahamu kwamba AI yako inahusika na nini. Baada ya kunext hapo, utaweza kuona review ya hiyo page yako ya AI ikiwemo name, introduction na vitu vingine. Kwa mimi hapa naona hili jina sijalipenda sana, nataka nilibadilishe. Kwa hiyo naweza nikaandika jina ambalo linahusu information zangu kama Big Talent TZ. Kwa nitaandika hapa Big Talent TZ, kisha utahakikisha kila kitu kipo sawa na utaenda sehemu ya kucreate sasa ili kutengeneza hiyo AI yako na ianze kufanya kazi. Kwa hiyo utabonyeza hapo create na itaanza kucreate. Baada ya kuwa tayari umecreate, huo ndio muonekano wa AI na sehemu ambayo unaweza ukaandika chochote kile ambacho kinakusumbua au unachotaka kufahamu maelezo yake, basi unaweza ukaandika hapo. Mfano nataka niandike hivi ili uone jinsi gani ina perform hii AI ambayo nimeitengeneza mimi inayofahamika kwa jina la Big Talent TZ. Kwa naweza nikaandika hapo na itachukua sekunde tu, itaanza kunipa majibu kuhusiana na hiko ambacho nimekiandika. So majibu yatakuwa yanatoka katika Meta AI kupitia kiunganishi ambacho nimekuweka mimi, AI ya Big Talent TZ, nikimrahisishia mtu ambaye ana search kwenye upande wa tech au technology. So akiandika kitu chochote kinachohusu technology hapa, basi kitakuwa namrejeshea majibu yale ambayo yalikuwa ameyakusudia yapate. Na ili AI yako iweze kukaa mbele ya AI zingine ambazo zinaonekana katika AI Studios, unatakiwa urudi nyuma, utarudi nyuma mpaka sehemu ya AI chats pale eneo la options, kisha utaingia tena ikiwa kama imejirefresh, na utaweza kuiona AI yako ikiwa inaonekana eneo hilo hapo la AI Studios, zikiwa ni miongoni mwa AI ambazo wengine wamezitengeneza. Yes, unaweza ukaanza na wewe kuedit AI ya kwako kwa hizo njia ambazo nimekuelekeza, na ukawa unaendelea kusaidia watu wengine kwa njia rahisi ya kupata maelekezo ya vitu fulani. Nadhani utakuwa umejifunza mtazamaji kwenye siku ya leo kufahamu jinsi gani unaweza kutengeneza AI. Tukutane tena hapo baadaye. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi. Usiache kusubscribe, endelea kuenjoy.